Yaani ukitaka Marekani akuchukie, ukitaka Marekani aingie vitani na wewe, ukitaka Marekani aje akuvuruge, akutengenezee chokochoko, akutengenezee vitu vya hovyo, tuhuma nzito nzito, basi gusa uchumi wake. Ukitaka Marekani asikuelewe, nenda akagusa uchumi wake. Sasa ukiona Marekani anaingia vitani, ukiona Marekani anaingia vitani, maana ni kwamba uchumi wake umeguswa, uchumi wake umechokonolewa. Maana ni kwamba maslahi yake ya Marekani yameharibiwa. Sasa Wamarekani, mambo ya nje yana umuhimu sana kuliko mambo ya ndani. Yaani sera za nje za Marekani zina umuhimu mkubwa kuliko sera za ndani za Marekani. Kwa Marekani huwa wanajali sana sera za nje, mambo ya nje kuliko mambo ya ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Marekani asipojali, asipojikita kwenye mambo ya nje, maana ni kwamba nchi yake inakuwa ipo hatarini, inakuwa haipo salama. Kwa Marekani asipojilinda huko nje kwanza, nchi yake inakuwa haipo salama. Ndio maana unakuta Marekani yeye muda mwingi yupo Iraki, mara Marekani yuko si Afghanistan, mara Marekani sijui yuko si yuko Libya, mara Marekani si yuko wapi. Kwa Marekani ana mikono mingi nje ya taifa lake, kwa sababu Marekani asipowekeza katika sera za mambo ya nje, taifa lake inakuwa halipo salama. Kwa sababu gani? Kwa sababu Marekani ana maadui wengi mno. Yaani taifa ambayo ina maadui wengi mno ni Marekani. Ana maadui wengi mno Marekani. Marekani anasakamwa mno kutoka kila pande ya dunia, Marekani anasakamwa. Sasa uchumi wa Marekani umeshaguswa. Uchumi wa Marekani umeshachezewa. Maisha yamekuwa magumu nchini Marekani. Mfumuko wa bei ambao hujawahi kutokea. Bei ya mafuta imekuwa iko juu. Chakula kipo juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Vladimir Putin ameongeza kodi kwenye bidhaa zake ambazo zinaingia nchini Marekani. Ndio maana tunasema vita ambavyo vipo, vita ambavyo vinapigana nchini Ukraine ni vita kati ya Urusi na mataifa zaidi ya 30 yakiongozwa na Marekani mwenyewe. Kwa hiyo ni kwamba sasa ukiangalia kifupi ni kwamba mfumuko wa bei ambao unaendelea Marekani, kuna maisha magumu sana Marekani hivi tunavyoongea, kwa sababu pia mwaka huu pia Marekani imekumbwa na ukame wa kutisha wa kipindi cha miaka hii yote miwili mpaka mitatu. Kwa hiyo wana hali mbaya sana viwandani, wana hali mbaya kwenye mafuta, kwa sababu tayari Putin ameshawekea vikwazo, ameongeza kodi kwenye bidhaa zake ambayo imepelekea uchumi wa Marekani kuyumba na mafuta kupanda bei, kitu ambacho hakijaitokea tangu mwaka 1970 na 80. Sasa Marekani mpaka sasa hivi anapambana, na kwa kuwa maslahi yake yameguswa, kwa kuwa Marekani amechokonolewa, kwa kuwa Marekani ameshikwa pabaya, nini kinafuata? Kwa achague kusuka ama kunyoa. Achague kusuka ama kunyoa. Kwa Marekani aamue moja, atachagua yeye kuoga ama kunawa, kwa sababu kadri vita inavyozidi kuendelea, kwa sababu kumbuka Marekani ni mtumiaji mkubwa wa uranium kutoka Urusi. Maana Urusi ni taifa ambalo pia linaongoza kwa uzalishaji wa uranium duniani. Asilimia 40 ya uranium duniani inatoka Urusi. Marekani ni mnunuaji mkubwa wa madini ya uranium kutoka Urusi. Marekani ni mtumiaji mkubwa wa mbolea kutoka Urusi. Marekani ni mtumiaji mkubwa wa mafuta kutoka Urusi. Marekani ni mtumiaji mkubwa wa nafaka kutoka Urusi. Sasa ataishije? Ataenda wapi? Atafanyaje? Ameshaekewa na yeye, amepigwa pini kwenye mafuta na kwenye chakula, bado sehemu zingine apigwa pini, hali imepanda. Akipigwa pini zaidi hapo itakuwaje? Maka ni kwamba sasa Urusi anaichezea dunia kwa kipindi cha miezi mitatu. Urusi ameishika dunia. Urusi anaichezea dunia vibaya mno. Urusi ametushika pabaya. Urusi anainyoosha dunia, ameonyesha Marekani, ameinyosha Ulaya, ameinyosha Ukraine, na bado anaendelea kuwanyoosha. Nini kifanyike? Nini kifanyike? Kwa kitu cha msingi ambacho wazungu wanatakiwa wakifanye, japo ni hatari, japo ni hatari, kwa sababu mimi naona kabisa wazungu sasa itafika sehemu uvumilivu utawashinda. Wazungu uvumilivu utawashinda.
Na uvumilivu ukiwashinda wazungu, maana ni kwamba wataamua kuingia vitani. Wataamua kuingia vitani aidha kwa kutumia NATO au waende front wao wenyewe, japo sitegemei sana hicho kitu. So hivi ninavyoongea wanaharakisha kuingiza Ukraine katika Umoja wa Ulaya. Wakishaingiza Ukraine katika Umoja wa Ulaya, automatically wanakuwa wanaingiza Ukraine na wataingiza Ukraine NATO. Wakiingiza Ukraine NATO, maana ni kwamba NATO wataenda kuisaidia Ukraine vitani. Kwa hiyo nini kifanyike? Kwa hivi ninavyoongea ni kwamba ukiangalia hali ya uchumi Ulaya ni mbovu, ni mbaya, haifai. Ukiangalia hali ya uchumi wa Marekani ni mbovu, ni mbaya, haifai. Ukiangalia maisha ya dunia kwa ujumla yameharibika, uchumi umekuwa ni wa hovyo, uchumi umekufa katika baadhi ya maeneo. Ukiangalia hali ya uchumi ya Ukraine ni mbovu, haifai. Kuna uhaba mkubwa wa chakula duniani, kuna uhaba mkubwa wa mafuta duniani, vita vinaendelea, viwanda havizalishi, kwa hiyo imekuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo hatua ya mwisho atakayochukua Marekani endapo uchumi wake utaendelea kuchezewa, endapo uchumi wake utaendelea kufa, hatua ya mwisho atakayochukua Marekani na Umoja wa Ulaya ni kuingia vitani moja kwa moja, kutangaza vita dhidi ya Urusi. Ndivyo itakavyokuwa. Yaani Ukraine akishaingia katika Umoja wa Ulaya, akisharuhusiwa Ukraine ikawa sehemu ya Umoja wa Ulaya, tutegemee kwamba Umoja wa Ulaya utaingia vitani na Urusi. Ndo maana yake, kwa ajili ya kulinda uchumi wao. Lakini wakiingia vitani, maana yake ni kwamba uchumi wa Ulaya na uchumi wa Marekani ndo kuisha habari yao. Ndo kuisha habari yao.
Vladimir Putin kiboko ya Joe Biden. Kwako Marekani, watu zaidi ya milioni 89 ndani ya Marekani wamekumbwa na ukame. Ndiyo maana Trump alimshangaa Joe Biden kuwekeza Ukraine mabilioni ya dola wakati ndani ya Marekani moto unawaka. Niliwahi kukuletea kwamba Marekani anapitia kipindi kigumu mno. Kwa wale ambao mnanifuatilia YouTube mtakuwa mnatupata. Kuna nguvu tatu zinaishambulia Marekani, lakini the mastermind on the table ni Vladimir Putin, ndio ameshika usukani kuhakikisha Marekani ina drop kiuchumi, maana Vladimir Putin ndio baba wa ulimwengu kwa sasa. Niliwahi kusema ya kwamba Marekani hawezi kuibeba dunia, Marekani hawezi kuibeba dunia. Ndio maana Minister Louis Farrakhan alisema kwamba America is a synagogue of Satan. Wazungu wanateseka mno, maana Vladimir Putin anawapiga pini kila pande. Yaani kama mnakumbuka kwenye makala zangu nilisema ya kwamba kumwadhibu Urusi ni kuiadhibu dunia, lakini naona hatukuelewana. Mpaka sasa zaidi ya wanajeshi 7,000 wa Ukraine wamechukuliwa mateka na tayari Urusi ana tani milioni 150 ndani na tani milioni 20 za Ukraine amezikamata. Kwa nini maji msitemma? Marekani sio tena kiranja wa dunia, maana vita vya Ukraine na Urusi, mgogoro wake na Kim Jong Un pamoja na mgogoro wake na Taiwan umetudhihirishia kwamba Marekani kwishnei habari yake. Kwa sasa Marekani anapingwa kila upande wa dunia na Vladimir Putin anataka kumrudisha swahiba wake Donald Trump madarakani. Kwa sasa Joe Biden ameongeza kodi kwenye mafuta pamoja na chakula kinachoingia nchini Marekani baada tu ya mjomba Vladimir Putin kuongeza kodi kwenye chakula na mafuta. Mfumuko wa bei na gharama za maisha zimepanda ghafla na inflation imefika asilimia 8.6 ndani ya Marekani, kitendo ambacho hakijawahi kutokea kwa miaka 40 iliyopita. Ulaya nako kuna hali mbaya mno kwa sasa, na inasemekana ya kwamba asilimia 40 ya watu wa Uingereza watarudi kwenye umaskini, na Ulaya mfumuko wa bei umefika asilimia 9 katika baadhi ya maeneo, kitendo ambacho na wao hawajawahi kukishuhudia kwa muda wa miaka 40 na 50 iliyopita. Niliwahi kukuletea makala ya kwamba pale taifa linapoacha misingi ya kiutu, basi linageuka kuwa taifa la wahuni na mwisho wa siku kuanguka kwake kupo mlangoni kwake. Joe Biden kwa kinywa chake amekubali ya kwamba Putin tax kama anavyoita inaiangamiza Marekani. Rejea makala yangu ambayo nilielezea ya kwamba Marekani sio taifa kubwa tena duniani ifikapo mwaka 2025 na 2027. Mpaka mwaka 2030 Marekani atakuwa ameporomoka kiuchumi. Tutakuwa tunazungumzia China na India. Wanajeshi 10,000 wa Ukraine Wameuawa, wamelamba udongo. Ukraine inasema wanajeshi wake 10,000 wameuawa katika vita tangu ilipoanza uvamizi wa Urusi mwishoni mwa mwezi wa Februari. Mshauri wa rais Oleksiy Arestovich alitoa maelezo katika mahojiano kwenye mitandao ya kijamii wakati aliulizwa jinsi makundi mengi ya Ukraine yalivyopoteza maeneo katika siku za mwanzo 100 za kivita. Hadi kufikia tarehe 3 Juni, Ukraine inasema inapoteza takriban wanajeshi 100 katika mapigano ya kila siku, huku mamia zaidi wakijeruhiwa. Arestovich alisema kupoteza kwa Urusi kulikuwa kukubwa zaidi. Serikali ya Ukraine inasema kuwa zaidi ya wanajeshi wake 30,000 wa Urusi waliuawa, makadirio ya ujasusi wa Uingereza kwa zaidi ya wanajeshi 15,000. Gharama ya vita vyote vya Afghanistan kuanzia mwaka 1979 hadi 1989, jeshi la Usovieti lilipoteza maisha ya wanajeshi wake 15,000. Maafisa nchini Urusi hawajatoa idadi yoyote rasmi za vifo vya wanajeshi wake nchini Ukraine tangu Machi 25, wakati waliposema wanajeshi 1351 na maafisa walikufa. Idhaa ya Kirusi ya BBC imethibitisha vifo vya wanajeshi 3502 wa Urusi, lakini waliobainika ni wale waliotajwa majina na kuzikwa katika makaburi. Imeandaliwa na Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, Ukuu wa Mwafrika na Ijue Afrika na Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.